Weka amani kubwa ndani yake. Amani, asijione kama mwenye dhambi aliyekuwa amepotea, bali ajione katikati ya dhambi, damu yako iliyomwagika msalabani na kumfia, kwamba imemsafisha na amekuwa kiumbe kipya. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, tazama ya kale yote yamepita, yamekuwa mapya juu ya binti huyu. Katika jina la Yesu, ambatane wokovu wake, uambatane na ujazo wa Roho Mtakatifu, uambatane na uwisho wa kimungu ndani yake. Ile neema iliyokuwa imezibwa na giza, ile nguvu ya Mungu iliyokuwa imefunikwa na wimbi la giza, naifunua kwa jina la Yesu, naifunua ndani yake. Mungu, acha aanze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Atakapoabudu sauti yake iwe kama sauti za malaika. Watu wapone, watu wafunguliwe, watu wauishwe, watu wainuke, waliokata tamaa wapate tumaini katika jina la Yesu. Atakaposifu Bwana Yesu, nyimbo za sifa ziwe za kujaza na kuinua watu walioanguka chini kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante na kutukuza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Yaani wewe ni worshiper. Sifa sio sana, lakini wewe ni mwabuduji, worshiper.
Amen.
Ukiabudu watu wanaenda mbali zaidi.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Kuna furaha mbinguni mmoja anaporejeshwa mbele za Mungu.
Amen.
Ungeongeza makofi zaidi ya miujiza. Huu ni zaidi ya muujiza wa kupata gari. Huu ni zaidi ya muujiza wa kujenga nyumba.
Amen.
Pana furaha mbinguni mmoja anaporejea mbele za Bwana. Pana furaha mbinguni mwenzetu mmoja anaporudi kwa Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi.
Hey, yu hai. Maisha haya ninapita tu, hali hii ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai. Tunaimba wote. Maisha haya ninapita tu, hali hii ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, maana mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama. Haleluya, sitabaki kama. Haleluya, kayamana.
Sitabaki kama. Asante Yesu, tunakupa sifa na utukufu Baba. Haleluya, haleluya.
Amen. Sema tarehe 11 mwezi wa 11.
Say the 11th of the 11th month.
Sema 11 11.
Say 11th of the 11th month.
Sema 11 11.
Say 11th of the 11th month.
Inakuachia alama.
Amen.
Inakuachia alama na kitu cha kujifunza.
I leave a mark upon you to learn.
Amen.